Kwanza nashukuru sana kwa wazee na jamii ya Kikamba ambao ndo wako na kura mingi zaidi hapa Changamwe kwa kuonelea waniendorse as their preferred candidate wa MP. Na wamesema wale wazee kwamba wataongelesha wazee wengine wa jamii zingine zote waweze pia kuniendorse wote, ndio tuweze kukua na candidate mmoja ambaye amekubalika na amechaguliwa na watu wote na jamii zote za Changamwe constituency.
Wakamba wote wajue na Changamwe kwa jumla wajue tuna candidate moja na ni Kevin Munyoki Kyalo Changamwe, ndio tumempatia nafasi ya kugombea wadhifa wa ubunge wa Changamwe.
Kulifanywa uchekechezi, tukaona yeye ndio anayefaa kwa masomo, kwa uelewa wa uongozi, na kwamba yeye ndio anaweza akaleta jamii zote za hapa Changamwe pamoja. Kwa hivyo kwa siku ya leo tumemtawaza kama kiongozi, na yeye ndio atapeperusha bendera ya wana wa Wiper hapa Changamwe constituency, na tunamwombea Mungu, tutamshika mkono kwa njia zote, na tuna uhakika mkubwa kwamba ifikapo tarehe 9 watu wote watampigia Kyalo, maana amefanya urafiki na kila mtu, yeye amesaidia kila mtu, amenena na kila mtu, na kabila zote zimemkubali.
Na hii na pia tumewahimiza wafuasi wetu wadumishe amani wakati huu, kabla na baada ya siasa. Tutakuwa peaceful campaign tulikuwa tumeconduct as a Wiper, na tutapiga siku ya kura, tutakuwa na amani, na baada ya kura bado tutadumisha amani. Na wafuasi wetu wafuasi wetu wamekubali mwito wetu kutusikiza vile tumewaelekeza. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeteua Mr. Kevin Munyoki Kyalo kama mbunge wa Changamwe 2022.
Kwa sababu sasa tumeamua kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunabadilisha uongozi ambaye umekuwa ni wa ukabila, uongozi ambaye umekuwa ni wa familia moja, uongozi ambaye umekuwa ni basari ya kutengwa na kubaguliwa kabisa. Kwa hivyo mimi nimejitolea pia, sitawaangusha hawa wazee, nihakikishe ya kwamba nimelete usawa kwa jamii zote, kwa dini zote, tuweze kujenga Changamwe tukiwa pamoja na tuhakikishe ya kwamba uchumi umeboreka wa kila mwananchi ndani ya Changamwe.